Hebu sasa tuelekee katika kaunti ya Garissa ambapo inaonekana kuna maandamano hapo. Hebu tuwasikize kidogo lalama zao ni zipi.
Wadogo ya ama Tana River, hii shida ambaye tunafanyiwa, tafadhali hiyo mambo ifuatiliwe, ifanywe investigation. Hii hawa watu wanatufanyia hivi, ifuatiliwe, iregeshwe haki yetu. Tunaomba hivi sisi.
Bas, mimi naitwa Mwalimu Kimani. Yes. Naitwa Kimani.
Ngoja kidogo, anakuambia ngoja kidogo.
Naitwa Kimani, mimi ni mwanabiashara wa madogo, nimekuwa hapa kwa muda wa miaka zaidi ya miaka 10. Ile shida ambayo tuko nayo ni kwamba ilifika mwanzo wa mwaka huu watu wa county government wakaja wakatukatia license na tukakata. Lakini sasa ilipofika katikati ya mwaka wakaja tena wakaanza kutuambia tuongeze kwa sababu labda biashara zetu zimekuwa. Unaona, wanasema kwamba biashara yako imeongezeka, basi ongeza license nyingine. Unaona, watu wengine tulipokataa tuliweza kushikwa, wafanyikazi wetu walishikwa, mfanyikazi wangu mmoja alishikwa, mfanyikazi wa huyu mwanabiashara mwenzangu alishikwa. Huyu mwanabiashara alishikwa akapelekwa kotini. On Monday tulikuwa kotini na huyu jamaa aliwekelewa kwamba kwa sababu alidefend biashara yake, aliwekelewa kwamba amepersonate, amejifanya mwana polisi. Hiyo ndio kesi ambayo iko polisi, iko kotini saa hii. Kesho kuna mwingine alishikwa, jana tulienda tukalipa cash bail. Kesho tena tunaenda kotini tena. Kuna mwana biashara mwenzetu tena alishikwa, ako na license, amekata mwaka huu, miaka 4 ameweza kurenew license yake, tena anaambiwa kwamba ongeza 8,000 juu yake, la sivyo akawekwa polisi, tukamtoa na cash bail. Kesho tuko kotini. Sasa hiyo ndio shida ambayo tuko nao sisi kama wanabiashara wa maeneo haya. Wengi wetu wamedhulumiwa, na sasa tunasema kwamba hii dhuluma iishe, na tuna overchargiwa tena. Tulienda tukatafuta, tukafika kiwango cha kwamba tulienda mpaka tukauliza kwa county watupatie act, ile act ambayo inaonyesha kwamba kila biashara inafaa kulipa pesa ngapi. Tuliweza kupatiwa hiyo act, Finance Act 2016. Hiyo ndio inafanyika saa hii. Hiyo ndio hakuna services yenye tunapata. Kama ni takataka sisi tunajitupia kwa barabara. Unaona, hakuna service ya county government, maji hakuna. Lakini sasa ile kitu ya kwanza unapofanya, sisi shida yetu si kulipa license. Kila mwanabiashara hapo ako na license. Shida ni kwamba mwanabiashara kama huyu analipishwa license mbili kwa biashara moja, kwa mwaka moja, duka moja. Hii ndio shida ambayo tuko nao na county government. Hii ilikuwa ni ya mwanzo wa mwaka, hii ni ya katikati ya mwaka. Unapokataa kulipa, unashikwa, unawekwa ndani, tunaenda kotini, tunalipa faini. That's so bad. So bad.
Okay, ni mimi. Hello. Mimi naitwa Mung'ate Kenneth. Mimi naitwa Kenneth. Niko na biashara pale inajulikana kama Jirani Book Center. Mwanzo wa mwaka huu nilienda kwa ofisi ya Kanjo mimi mwenyewe kuwatafuta. Wakanikatia hii license ya 4100. Wakakuja jana wakaniambia niko na M-Pesa. Wakanikatia hii license ya 4100. M-Pesa yangu commission napata hiyo 4000 per month. Inakuwa kwanza ile kazi nafanya pale kwa M-Pesa nalipa nao Kanjo. Bibi yangu alikuja akachukuliwa akawekwa kwa hiyo gari. Nika.